Naam, bila shaka kama nilivyoanza kukuarifu kwamba mgomo wa wauguzi na madaktari umeingia siku yake ya nne hii leo, na madaktari 290 ambao wana mkataba wa kandarasi katika hospitali kuu ya Kenyatta vilevile wametangaza kuondoa huduma zao hospitalini humo, huku mgomo wa madaktari kama anavyokuelezea ukiingia siku yake ya nne baada ya serikali ya Jubilee kushindwa kuukwamua. Mtazamaji, haya yakijiri, waziri wa afya Cleopa Mailu aliendelea na mbinu za kuwabembeleza wauguzi hao hadi jioni hii bila mafanikio yoyote. Mwanahabari Mark Namaswa leo yote amekuwa akifuatilia taarifa hizo na hii hapa taarifa yake.
Kwa siku ya nne, jumba la afya likawa ngome ya mashauriano, wawakilishi wa wauguzi wakiketi kwa mashauriano. Na kama siku iliyotangulia, si wauguzi tu na madaktari waliotaka haki yao. Wahudumu wa kliniki waliunga bogi pia.
Clinical officers are the custodian of primary health care in Kenya. 99% of everything that is done, even if you go to the villages, it's the clinical officer. Sisi ndio tunafanya kila kitu. So we need the government to hear us. We need the government to recognize us. They are clinical officers who have done degree in clinical medicine.
Haya yakiendelea, wawakilishi wa wahudumu wa afya KMPDU wakafika hospitalini Kenyatta wakitangaza wahadhiri wa taaluma za afya pia watapuliza kipenga chao.
This morning we have met the specialist doctors from Kenyatta National Hospital. We have also met the lecturers and the consultants and the professors working for the University of Nairobi. We have decided and they have resolved that there will be no more provision of emergency services at Kenyatta National Hospital forthwith.
Si hayo tu, shoka hilo litaangukia hospitali na zahanati za binafsi pamoja na hospitali za kimisheni kama njia ya kutega sikio la serikali ifikapo Jumanne wiki ijayo.
We and the doctors have resolved that because it is the poor mwananchi who is suffering, come Tuesday the 13th of 2016, all hospitals in the Republic of Kenya, private mission, including private clinics, shall be closed.
Wahudumu hao wa afya wamesema watarudi kazini tu iwapo mkataba wao na serikali wa mwaka 2013 utatekelezwa.
There is nothing that will let doctors go back to work except the implementation of the collective bargaining agreement.
Mgomo huu unazidi kubadili sura kila uchao, mashauriano yakihusisha makundi tofauti, wote wakitaka haki yao. Linalosalia sasa ni Wakenya kupokea mpigo wa mgomo kote nchini. Mark Namaswa, KTN Leo.